Kupata mwenye upendo ukiwa maskini na ni vigumu kupata mwanamke mwenye upendo ukiwa tajiri. Vijana wengi wasio na wake wanapaswa kuwa na mafanikio zaidi kuliko wenye walivyo sasa. Lakini kwa sababu wanatumia pesa nyingi kwa wanawake ambao sio wake zao, ndio maana hawafanikiwi. Bro, unajua mapenzi yanaweza kurudisha nyuma kama usipoingia kwa akili. Ila mapenzi ni matamu sometime, lakini mpaka upendwe kwa dhati. Unaamini demu wako anaweza kuwa drawback yako katika maendeleo? Sasa sikia mwanangu, usiruhusu mwanamke akutengenezee future. Kuna maoni mengi potofu kuhusu pesa na mahusiano kwa baadhi yetu vijana. Vijana tunapaswa kudhibiti uwezo wetu wa kutaka kuaminika upendo kwa kuwapatia wanawake ambao sio wake zetu pesa. Mwanamke anayependa pesa, huyo bro si mwanamke, piga chini, maisha yabadilike. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kwamba maisha ya mwanamke yanategemea sana pesa, na kama mwanamume ukiwa na mwanamke ambaye yeye ni mtu wa kupokea, si wa kutoa ushauri wala kuwa mmoja katika wafuasi wanaweza kusababisha wewe kubadilika katika maisha yako, mwanamke wewe piga chini, hana faida na wewe. Tafuta mwanamke ambaye anaweza akawa faida kwako, na usipende kutumia pesa nyingi kwa mwanamke ambaye si mke wako. Hili ni tatizo na ni umaskini katika maisha yako. Wanaume wengi tunakuwa maskini kwa sababu tunatumia pesa nyingi kuwanufaisha watu wasio wake zetu. Nafikiri kama wewe ni kijana unatakiwa utafakari kwa kina. Unataka kuoa, basi maskini hawezi kupata mke bora na wala tajiri hawezi kupata mke bora. Sasa nini unatakiwa ukifanye? Wewe na umaskini wako na ukapendwa na mwanamke yoyote, imradi na umaskini wako, huenda akawa ndio mke bora kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na pesa ukasema kwamba utafute mwanamke bora, huwezi kumpata mwanamke bora wakati ukiwa na pesa. Ila maskini ana uwezo wa kupata mwanamke bora kwa sababu hana pesa na atapendwa kwa upendo aliyokuwa nao. Basi kwa haya machache, naomba usubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine kadiri tunavyozidi kusonga mbele hatua zetu mbalimbali.